قال ابن حجر رحمه الله: قال ابن التين: الرقى بالمعوذات وغيرها من أسماء الله هو الطب الروحاني، يعني spiritualism, matibabu ya kiroho. Kusoma Qur'an ni matibabu ya kiroho. Hizi muawidhat za adhkar na Qur'an ni matibabu ya kiroho. إذا كان على لسان الأبرار من الخلق حصل الشفاء بإذن الله تعالى. Hii ruqya ikifanywa kwa kupitia ndimi za watu wema katika viumbe wa Allah, basi shifa biidhnillah itapatikana. Falamma azza hadha an-naw', kwa kuwa aina hii imekuwa ni nadra, ni ngumu kuipata aina hii, fazi'a an-nasu ila at-tibb al-jismani, watu wakakimbilia katika matibabu ya kiwiliwili, ndio zile tembe zile na nini, ukimbilia huko. Watilka ar-ruqa al-manhiyu anha allati yasta'miluha al-mu'azzim wa ghayruha, na zile zunguo zilizokatazwa zile watu wakazikimbilia hizo. Jamaa wakaenda kwa waganga, tamtama zile za waganga, shapoa, basi akaingia huyo atiampoa, kisha wajifanya wamfura kitu nini, wasema nini wewe, na mabendera bendera hivi utamwona amebeba rangi nyekundu, sijui rangi kijani, amebeba mabendera. Ukimwona mtu amebeba vitambara vitambara, huyo mchawi huyo, hadha mushawidh, tena mrongo mrongo, mchawi mrongo. Hawa basi wana nini hawa kwetu hawa? Waongo waongo tu, wamejaa huko, kazi yao kutapeli watu tu. Kisha aje kumtisha mtu, wewe mimi nitafanya. Wallahi mkiwasomesha watu tauhid kisawa sawa, hawa watu watakosa kazi. Lakini nyinyi muona yale mabango yanayobandikwa mabarabarani na namba zao za maana yake nini? Kuna watu wengi wafuata. Pahitajika kusomeshwa tauhid, na msifikirie wanaofuata wengine waswali swali humu misikitini, lakini hawatoki kwa waganga. Na ukizungumza maneno yao, nini wale, kila kitu haram, jisaidie na Mungu atakusaidia. Wewe mushrik, mushrik, wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wadai madai kama hayo. Wakawa wakimbilia zunguo hizo zilizokatazwa wanazozitumia wazunguaji wa aina hii na wengineo. Mambo ya ajabu haya wanaoyafanya, wallahu almusta'an. Watu walipoigura Qur'an, bila shaka ukiiacha haki Allah atakuonja kuifuata nini? Kuifuata batil. Hii ndio inavyokuwa. Kaiwacha Qur'an wakapata mtihani wa kwenda kwa waganga, waliyadhu billah. Ukaona hizi nyumba za wale waganga waliokikaa kando hivi siku moja nzima pale, kaa kando tu, utaona wanaoingia ni mabuibui na ndugu zetu wengine waingia pale. Umekosa nini bwana mpaka ukaenda kwa yule mtu? Yani wewe waamini haswa kweli kuwa binadamu mwenzako aweza kufanya wewe ukapanda cheo kazini? Waamini wewe? Waamini kweli wewe? Alafu akakupa kigongo akakwambia ukimwona bosi kifinye finye. Asa bosi akikuita wewe finya finya, ngoja mfinye. Utafinya mpaka uchoke. Mwanzo ile bosi akwambia vipi wewe toka Mathare nini? Mbona tia mkono mfukoni finya finya, kuna nini huko? Wewe finya finya tu hivi. Mwisho ambao yule nafikiri si mzima yule, mfute kazi. Yule mfute. Uone mfutwa kazi. Wewe ulikuwa unatarajia kupanda cheo. Wewe mwenyewe ndio huyo. Pengine mbekri wafanya kazi yako kubeba mikate mfano, unataka ufanye meneja. Ah, vipi wewe? Meneja ana degree. Wewe pengine unkimbia shule standard 4. Eti enda kwa mganga afanywe meneja. Uwe vipi meneja? Usiende kusoma. Watu wa ajabu kweli kweli hao. Yaani mwadanganywa kiasi hicho. Wewe kwa mfano wewe, yani ndio Allah ankujalia cheo chako, riziki yako wewe wafanya bakery, kazi yako ni ile baskili nje ile wafikisha mikate huku na huku. Yaani wewe utakawe uko ofisini, unakwenda kwa mganga wewe uko ofisini. Hata kalamu hujui kushika, utawekwa vipi kule ofisini? Kupitia kwa mganga. Ah, basi nenda kaangalie vizuri. Huyo mganga nawaambia siku zote, kama ni mkweli, angekuwa yeye ampanda cheo akawa mganga mkubwa kuliko wale wa Firaun, akawa mkubwa zaidi yeye. Na wale wa Firaun walisilimu na wakaifuata haki. Sasa wewe nenda katafute Huyo mganga aliyejinyanyua akawa yuko juu kuliko wenzake, yuko wapi? Urongo tu, sha'wadha na dajjal, kadhib. Ukawacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ukisoma. Lau kama watu wangeshikamana na kitabu cha Allah kisa, wallahi kina baraka. Wewe angalia mfano suratul Baqara, Mtume sallam, fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra. Kuiwacha suratul Baqara ni khasara. Wala tastati'uha albatala, wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Majumba yetu tungelikuwa kila baada ya muda tusoma suratul Baqara, haipiti wiki wiki mbili suratul Baqara yasomwa ili iwe na baraka ile nyumba. Lakini nasikia sikia vitu vagonga gonga hivi, nikilala nasikia milango pigwa pigwa. Ushasoma suratul Baqara ndani ya nyumba yako? Mtume salama ashakwambia ni baraka na kuiwacha ni majuto. Wewe waiwacha lini? Mwisho wako wewe kuisoma suratul Baqara mfano, lini mwisho ulisoma? Mwisho ni lini ulisoma suratul Baqara ndani ya nyumba yako kwa mfano? Kisha wapiga kelele hakuna baraka, hakuna baraka. Mbona sisi twaishi tu, sisi twaishi sote huku ulimwengu huu tu. Utamuona yeye kazi yake kusoma gazeti tu, maisha mpanda, itakuwaje itakuwaje, na wenzake wako chini yake kiuwezo, lakini hata habari hawana. Aweza kuwa mtu yuko chini yake kila siku yanunua mkate, mwisho huyo mkate bei gani? Wallahi sijui, mimi nanunua nikija sikumbuki ngapi, 50, 55, 60, sijui bwana. Mimi naenda kesho Allah anipa riziki, naenda tena. Kila siku naenda alhamdulillah. Ukamwona wajua imepanda petroli, sasa huu mkate utafika, wewe waishi na dhiki tu bure. Kuna wenzako huko wanshikamana kitabu cha Allah, wanshikamana ibada kisawasawa, Allah awarzuku. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah sema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaq. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Dhamana imwabudu Allah, Allah atakupa riziki. Ipande ishuke bei si muhimu, Allah atakupa riziki. Yule yule aliyekuruzuku wakati ilikuwa ni rahisi atakuruzuku ikiwa ghali. Lakini tuko wapi sisi na mafunzo haya? Mimi nitasimamia hapa. Nilikuwa nimekusudia ar-ruqyatu fi sunnati an-nabawiyya, tutaanza kuisoma insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.